Leo katika kipindi hiki nitakwenda kukueleza mambo kadha wa kadha yanayohusiana na akili ya binadamu. Ninajua mental wing na kuna vitabu vingi ambavyo vitakuwa vimeeleza kwa kina sana namna ambavyo akili ya mwanadamu iko vipi na inafanya kazi. Sasa leo nitakwenda kukuongeza mambo mbalimbali ambayo yatafungua akili yako namna ambavyo ubongo au akili ya mwanadamu inafanya kazi. Jambo la kwanza ambalo huwezi kulijua ni kwamba akili ya mwanadamu ni mojawapo ya mifumo tata zaidi ulimwenguni, na wanasayansi bado wanaendelea kugundua mambo mapya kuhusu jinsi inavyofanya kazi. Hapa kuna ukweli usiojulikana sana kuhusu akili ya mwanadamu. Ubongo kwanza wenyewe hauhisi maumivu. Ingawa ubongo unadhibiti maumivu katika mwili mzima, hauna vipokezi vya maumivu, yaani pain receptors. Hii ndio sababu madaktari wa upasuaji wa ubongo wanaweza kufanya upasuaji wakati mgonjwa akiwa macho bila kuhisi maumivu kwenye tishu za ubongo. Sababu zinazothibitisha kuwa ubongo hauhisi maumivu ni pamoja na upasuaji wa ubongo bila maumivu. Katika upasuaji wa ubongo, madaktari mara nyingi humfanyia mgonjwa upasuaji akiwa macho, yaani tunasema awake brain surgery. Wanatumia dawa za ganzi ili kufisha maumivu kwenye ngozi na fuvu la kichwa, lakini ubongo wenyewe hauhitaji dawa ya kupunguza maumivu kwa sababu hauna vipokezi vya maumivu. Wagonjwa hawawezi kuhisi kitu chochote hata kama daktari anaugusa au kuukata ubongo. Sababu nyingine ambayo inatuthibitishia kwamba ubongo wenyewe hauhisi maumivu ni utafiti uliofanya na wanasayansi. Tafiti nyingi za kitabibu ikiwa ni pamoja na utafiti wa Johns Hopkins University zimethibitisha kuwa ubongo hauna vipokezi vya maumivu, ingawa unadhibiti na kuchakata hisia za maumivu kutoka sehemu zingine za mwili. Hauna uwezo kabisa wa kuhisi maumivu wenyewe. Sababu ya tatu ambayo inatuthibitishia kwamba ubongo haupokei maumivu ni kwamba vipokezi vya maumivu vipo katika tishu zinazouzunguka ubongo. Ingawa ubongo wenyewe hauhisi maumivu, sehemu zinazouzunguka kama vile meninges au kuta zinazofunika ubongo, mishipa ya damu na fuvu la kichwa zina vipokezi vya maumivu. Maumivu ya kichwa tunayohisi hutokana na misuli, mishipa ya damu au tishu zinazozunguka ubongo na si ubongo wenyewe. Sababu nyingine inayofanya ubongo au inayothibitisha kwamba ubongo wenyewe hauhisi maumivu ni mifano halisi ya matukio. Watu waliowahi kujeruhiwa kwenye ubongo kwa ajali mara nyingi wanasema hawakuhisi maumivu moja kwa moja kwenye ubongo wao, bali walihisi kizunguzungu na kuchanganyikiwa. Mfano wa kihistoria ni Phineas Gage, mfanyakazi wa reli aliyepigwa na chuma kikali kichwani na kujeruhi ubongo wake, lakini hakupata maumivu makali ya moja kwa moja kwenye ubongo wake. Ingawa ubongo unahusika na kuchakata maumivu kutoka sehemu zote za mwili, hauna uwezo wa kuhisi maumivu wenyewe kwa sababu hauna vipokezi vya maumivu. Hii ndiyo sababu madaktari wanaweza kufanya upasuaji wa ubongo, yaani brain surgery, bila kutumia dawa za ganzi kwenye tishu za ubongo. Akili inafanya kazi hata tunapolala. Wakati mtu analala, ubongo hauzimiki, badala yake unakuwa na shughuli nyingi zaidi kuliko wakati wa mchana. Ndoto husaidia katika kuchakata kumbukumbu, kuimarisha maarifa na hata kutatua matatizo. Tunaweza kukumbuka zaidi kwa harufu kuliko picha au sauti. Hii bwana nayo inashangaza. Ubongo unaunganisha kumbukumbu na hisia za harufu kwa karibu sana. Ndio maana ukinusa harufu fulani inaweza kukurudisha haraka kwenye tukio la zamani hata kama ulilisahau. Ubongo unapoteza takriban neuron 85,000 kila siku. Hata hivyo, haimaanishi akili inakuwa dhaifu. Ubongo una uwezo wa kujenga uhusiano mpya kati ya seli zake, hivyo unaweza kuendelea kujifunza na kuwa maisha yote. Akili inachakata maelezo haraka zaidi ya kompyuta. Ubongo unaweza kufanya trilioni ya mahesabu kwa sekunde moja, zaidi ya kompyuta yoyote duniani. Ingawa kompyuta inaweza kuwa na kasi ya kuhesabu, akili ya mwanadamu inaweza kuchanganua taarifa kwa njia changamano zaidi kwa muda mfupi. Wazo moja linaweza kubadilisha ubongo kimaumbile. Unapofikiria jambo fulani mara kwa mara, ubongo huunda njia mpya za neva kwa ajili ya wazo hilo. Ndio maana tabia na mitazamo yetu inaweza kubadilika na kufikiria kwa njia tofauti mara kwa mara. Lakini siri nyingine ya ubongo au jambo lingine usilolijua kuhusu ubongo au akili ya mwanadamu ni kwamba tunaweza kudanganywa na ubongo wetu wenyewe. Ubongo mara nyingi hutengeneza kumbukumbu za uongo au kubadilisha ukweli wa mambo tuliyoyapitia. Ndio maana watu wawili wanaweza kuwa na maelezo tofauti ya tukio moja waliloshuhudia pamoja. Akili inaweza kudhihirisha ugonjwa wa mwili. Akili inaweza kudhihirisha ugonjwa wa mwili. Mfano mzuri ni placebo effect, ambapo mtu anaweza kujisikia nafuu kwa kunywa dawa isiyo na dawa halisi kwa sababu tu aliamini kuwa itamponya. Hii inaonyesha nguvu ya akili katika kushawishi mwili. Akili inaweza kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja, lakini si matatu.
Ingawa tunadhani tunaweza kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, au kwa namna nyingine tunaweza tukasema multitasking, lakini ubongo unaweza kushughulikia mawazo mawili kwa ufanisi, lakini inapoongezwa swala la tatu au jambo la tatu au wazo la tatu, ubora wa kila kazi unashuka sana. Ubongo wetu unapenda habari mbaya zaidi, na hili ni jambo la kushangaza sana. Kwa asili akili ya mwanadamu inazingatia zaidi habari mbaya kuliko nzuri, yani negativity bias. Hii ni kwa sababu wakati wa kale wanadamu walipaswa kuwa macho zaidi kwa hatari ili kuishi. Ndio maana habari mbaya zinakumbukwa zaidi na kuvutia hisia kwa haraka. Akili ya mwanadamu ni chombo cha ajabu chenye uwezo mkubwa wa kujifunza, kubadilika na hata kujidanganya. Ingawa tunaendelea kuielewa, bado kuna siri nyingi ambazo hazijafahamika kikamilifu. Kwa mpaka sasa wanasayansi bado wanaendelea kujifunza zaidi kuhusu namna akili ya mwanadamu inavyoweza kufanya kazi. Jina langu naitwa Joakim Chawe, mwandaaji wa makala hii ya namna ambavyo akili ya mwanadamu inaweza kufanya kazi. Unaweza kujifunza zaidi kupitia makala yangu za hapa na pale kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Facebook, YouTube, TikTok pamoja na Instagram kwa kutafuta jina Joakim Work Production. Stay connected with us kwa sababu kila siku tutakuwa tuna upload content mpya ambazo zitakuwa na mafunzo ya kina zaidi.